Mtazamaji, kama tunavyofahamu kwamba mchezo huu unapigwa mwezi huu wa 10, siku ya 19 ya mwezi huu wa 10. Sasa hizi ni mechi ambazo Yanga walishinda dhidi ya Simba katika mwezi huu katika miaka tofauti tofauti. Tukianzia pale mwaka 1991, ilikuwa ni Oktoba 9, Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Simba. Oktoba 20 mwaka 1990, Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Oktoba 23 mwaka 1996 Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Huko Oktoba 26 mwaka 2008 Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Oktoba 16 mwaka 2010 Yanga akaibuka pia na ushindi wa bao 1-0. Oktoba 29 mwaka 2011 Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini mechi walizoshinda Simba dhidi ya Yanga kwenye mwezi huo huo, tukianzia pale mwaka 1979 Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Mwaka 1980 Oktoba 4, mechi ya kwanza ya Simba ilikuwa ni ya mwezi huu, yani mwezi wa 10, ilikuwa ni Oktoba 7 mwaka 1979 ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Lakini Oktoba 4 mwaka 1980 Simba aliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Oktoba 27 mwaka 1992 Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Oktoba 4 mwaka 1995 Simba aliibuka na ushindi wa magoli mawili. Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Oktoba 24 mwaka 2007 Simba kaibuka na ushindi wa bao 1-0. Oktoba 31 mwaka 2009 Simba kaibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo huo ndio mwezi wa 10 ambao tunaona. Lakini katika michezo yote tumeona Simba ndo alikuwa akifunga magoli mengi mengi kidogo. Sasa sijajua, kumbuka mchezo huu yeye ndo mwenyeji, lakini mimi nasema dakika 90 ndo zitakazoamua nani ambaye ataibuka na ushindi. Sawa.